Utafiti wa wanyamapori Tanzania TAWIRI ni miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kazi yake kubwa ni kusimamia na kufanya shughuli zote za utafiti wa wanyamapori pamoja na nyuki hapa nchini. Taasisi yetu inao vituo vifuatavyo. Tuna kituo kimoja kiko Serengeti, kingine kiko Gombe Mahale Kigoma, na kingine kiko Kingupira Selous Game Reserve kule Kingupira, na kingine kiko Njiro. Lakini katika kile kituo cha Njiro ndio kituo pekee ambacho kinachojishughulisha na masuala ya utafiti wa nyuki. Katika kituo cha Njiro tunafanya shughuli mbalimbali. Tunafanya tafiti za nyuki, kujua magonjwa na wadudu wanaowaathiri. Tunafanya tafiti za kujua masuala ya uzalishaji, na pia pale tunatengeneza mizinga kwa ajili ya kudesign mizinga ya kisasa ambayo inayokuwa ni rafiki wa mazingira na inayokuwa na uzalishaji mkubwa. Pia tunaangalia tena tafiti zinazohusiana na huduma za uchavushaji. Tunaendesha mafunzo ya muda mfupi kwa wakulima mbalimbali, wafugaji mbalimbali wanaofuga nyuki, na tunafanya shughuli za uzalishaji wa malikia kwa sababu sasa hivi nchi yetu inakabiliwa na upungufu mkubwa sana wa makundi ya nyuki. Kwa hiyo tunafanya hiyo shughuli ya kuzalisha malikia ili kuhakikisha tunakabiliana na huo upungufu wa makundi ya nyuki nchini. Jinsi ya kuzalisha malikia, tunatumia kifaa fulani kinaitwa jenta. Ni kifaa cha kisasa kabisa. Kifaa hicho kimetengenezwa kwa plastic material na kimeundwa mithili ya sega la nyuki, lakini yenyewe inakuwa ni ya plastiki. Na hiyo jenta kwa kawaida huwa ina sehemu ambazo ina sehemu zifuatazo. Ina vikombe vidogo ambavyo vikombe hivyo huwa malikia anatumia kutaga mayai. Ina kitenga malikia ambapo kwa kawaida katika ile jenta huwa unamkamata malikia unamuingiza ndani katika kile kifaa, malikia anataga yai pale. Kwa hiyo unaanza kuhesabu zile siku, kuangalia katika zile stage kuanzia kutokea kwenye yai kwenda kwenye lava, pupa mpaka anakuja nyuki kamili. Katika zile stage huwa unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu kwa kawaida malikia anapoanza unapokuwa katika process ya kuzalisha malikia, huwa yeye analishwa royal gel kuanzia stage ya mwanzo mpaka atakapotoka. Kwa hiyo katika stage za awali unatakiwa uwe makini sana kuangalia kama wale nyuki wadogo wameanza kufidi kwa kutumia zile royal gel ili uweze kumpata malikia. Lakini kama utachelewa wakianza kulisha kwa kutumia pollen na vitu vingine, huwezi kupata malikia, utazalisha nyuki kibarua. Asali ni miongoni mwa mazao ambayo tunayoyashughulika nayo. Tuna asali ya aina mbili. Kwanza tuna asali ya nyuki wakubwa kama inavyoonekana, na kuna asali ya nyuki wadogo ama nyuki wasiodunga. Kwa kawaida hizi asali huwa zinatofautiana. Asali ya nyuki wakubwa huwa ni nzito kidogo ukilinganisha na asali ya nyuki wadogo, na asali ya nyuki wadogo yenyewe ni nyepesi kwa sababu kiwango cha maji kinachokuwepo katika asali ya nyuki wadogo ni kikubwa ukilinganisha na nyuki wakubwa. Hii asali ya nyuki wadogo inatumika sana kwa dawa.
Inue juu.
Inatumika sana kwa dawa kwa sababu nyuki wadogo wana uwezo wa kuingia kwenye maua mengi sana ambao madogo hata ambao hata hawa nyuki wakubwa hawawezi kuingia. Kwa hiyo ndio maana hii asali inakuwa ina uthamani mkubwa zaidi ya dawa.